Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Disemba 5 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei, karibu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimezungumzia mwenendo wa viongozi wanaoendelea kusota mahabusu baada ya kufutiwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Akiongea na waandishi wa habari leo, naibu katibu mkuu bara John Mnyika amesema kuendelea kukaa mahabusu kwa viongozi hao baada ya kufutiwa dhamana, wananchi wao wanaendelea kukosa uwakilishi. Amesema leo hii Tanzania imekosa uwakilishi wa michezo ya wabunge wanawake inayoendelea kwa kuwa kiongozi wa wabunge hao amenyimwa dhamana. Mnyika pia ameiomba mahakama ya rufaa kupitia majalada yote ya kesi kuanzia ilipoanza mahakama ya Kisutu pamoja na rufaa zote za mahakama kuu ili kuweza kuangalia uwezekano wa kumaliza kesi hiyo mapema. Novemba 26, 2018, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na mweka hazina wa baraza la wanawake Esther Matiko walifutiwa dhamana baada ya kukiuka masharti ikiwemo kutoka nje ya nchi bila kibali. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imefanikiwa kumdaka mhandisi mmoja baada ya kumwekea mtego wa rushwa ya ngono. Mhandisi huyo Leonard Mkaka wa kampuni ya Maski and Sons alidakwa akiwa katika nyumba ya kulala wageni Kigamboni. Mkuu wa TAKUKURU Temeke Pili Mwakasege amesema leo kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa jana akiwa katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Nara Beach Lodge. Amesema mtuhumiwa huyo alitaka rushwa ya ngono kutoka kwa mama mmoja aliyeomba kujengewa culvert nyumbani kwake. Amesema mtuhumiwa alianza kuomba rushwa hiyo ya ngono tangu Novemba 16 hadi alipowekewa mtego Disemba 4 na kukamatwa. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA limesema kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii ni pendekezo la wafanyakazi, lakini kanuni mpya za vikokoto zilizotolewa hivi karibuni sio mapendekezo yao. Akizungumza na waandishi wa habari leo Disemba 5 mara baada ya kikao cha 35 cha shirikisho hilo, rais wa TUCTA Tumaini Nyang'hokia amesema kanuni hizo ni kandamizi na zimepelekea kwa wafanyakazi mtazamo hasi, hivyo zitashusha morali yao na ufanisi. Amesema hoja ya ufanisi wa mifuko kwa mkupuo wa asilimia 50 hakutakuwa na shida yoyote endapo serikali italipa madeni yote ya mifuko hiyo na mifuko kuacha uwekezaji usio na tija na kuuza kabisa. Hivi karibuni uliibuka mjadala baada ya kutangazwa kwa kanuni mpya za sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014 ambazo pamoja na mambo mengine zilieleza kuwa wastaafu wote watalipwa mkupuo wa asilimia 25 na asilimia 75 watakuwa wakilipwa kama pensheni ya kila mwezi. Na katika michezo na burudani, wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kutinga hatua ya pili ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuwaondoa Mbabane Swallows kwa kipigo cha jumla mabao 8-1 na sasa inasubiri mshindi kati ya Nkana ya Zambia dhidi ya UD Dongo ya Msumbiji. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Crescentius Magori amesema kikosi chao kitaanza safari ya kurejea jijini Dar es Salaam kesho baada ya kuwaondoa Mbabane Swallows. Magori ameongeza kuwa uongozi wa Simba umefurahishwa na hatua ya kuiondoa Swallows na sasa wanasubiri mshindi kati ya Nkana na Dongo.
Tukirudi Dar es Salaam tunaanza maandalizi ya mchezo unaofuata. Hatujajua tutacheza na nani, sababu tutacheza mshindi kati ya Nkana Red Devils ya Zambia na AS Songo ya Mozambique. Lakini uwezekano mkubwa, japo mpira unashangaza, ni kwamba huenda tukacheza na Nkana kwa sababu ilipata ushindi kule Mozambiki. Kwa hiyo leo jioni wanacheza kule Kitwe. Baada ya dakika 90 kule Kitwe ndio tutajua mpinzani wetu raundi ijayo ni nani.
Na taarifa hiyo ya kimichezo kutoka Simba inatuhitimishia MCL Matukio kwa leo. Tafadhali kuzipata taarifa hizi kwa undani, nunua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia usisahau kutembelea kwenye tovuti za magazeti haya na mitandao ya kijamii, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, kutakie jioni njema.